I have also co-opted into cabinet on a need basis the Honorable Raphael Tuju.
Tamko la rais lililoacha wengi wakifikiri katibu mkuu wa chama cha Jubilee alikuwa ameteuliwa kuwa mmoja wa baraza la mawaziri kama waziri asiye na mamlaka. Vikao vya kuwahoji mawaziri wapendekezwa zilikamilika jana, Tuju asionekane popote, kwani ni watu 9 pekee ndio waliohojiwa kujiunga na mawaziri 12 waliopata muhula wa pili. Spika wa Bunge Justin Muturi akieleza kuwa Tuju hakuhitajika kuhojiwa kwani jukumu lake ni kuhudhuria mikutano ya baraza la mawaziri anapohitajika kufanya hivyo na wala sio waziri. Akizungumza na runinga ya Citizen, Raphael Tuju anasema sio jambo geni, kwani lake litakuwa kulisaidia baraza la mawaziri kuangazia manifesto ya chama cha Jubilee iliyotolewa wakati wa kampeni za urais mwaka uliopita. La mno likiwa kuhakikisha mipango inayotekelezwa na serikali inawiana na ahadi ya chama hicho kwa Wakenya. Hii ikiwa na maana kuwa Tuju hatakuwa na wizara wala mamlaka ya uwaziri, ilhali atasalia katibu mkuu wa chama cha Jubilee.
Thank you.
Japo Rais Kenyatta alitangaza orodha ya makatibu wakuu wa wizara mbalimbali majuma mawili yaliyopita, mahojiano ya Wakenya hao yangali kuanza. Sababu ikiwa kuwa bunge lingali kufahamishwa rasmi kuwahusu, kwani limekuwa katika likizo, hatua hiyo ikitarajiwa kupigwa Jumanne ijayo. Katika orodha ya makatibu 31 ni 7 pekee ambao ni wapya na wanahitaji kuhojiwa na kuidhinishwa na kamati tofauti za bunge. Kamati husika zitachapisha majina yao kwa umma na hati vyapo kuwahusu kwa muda wa siku 7 kabla ya kuandaa mahojiano hayo. Kisha ripoti kuwahusu zitawasilishwa bungeni kwa mjadala na kuidhinishwa au kupingwa. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.